Mambo vipi rafiki, jina langu naitwa Ticha Zungu, karibu tuendelee na masomo. Tuanze somo letu la 76. Katika somo la leo tunaenda kujifunza sentensi zinavyokuwa kwa Kiingereza tukiwa tunaongelea kufanya kitendo kwa mtu naye anakufanya vivyo hivyo. Hebu tuangalie mifano ili unielewe vizuri. Mfano tukisema Juma na Asha walipendana, sasa hapo tunaona Juma alifanya kitendo cha kumpenda Asha na pia Asha alimpenda Asha, kwa hiyo Juma kafanya kitendo na Asha naye kafanya vivyo hivyo. Kwa hiyo somo hili linahusiana na kufanya kitendo kwa mtu naye anakufanya vivyo hivyo. Mifano wa vitendo tukiviweka katika namna ya kufanyana au kutendana jambo kwa una mtu mwingine ni kama pigana, ombana, gombana, fundishana, semana, kamatana, chomana, uzana. Hivyo vitendo vinaonesha kufanya kitendo kwa mtu naye anakufanya vivyo hivyo, yaani wote mnafanyana kitendo hiko. Sentensi zake zitakuwa tumepigana, wanaombana pesa, walifundishana biashara, leo wamesemana siku nzima. Katika somo hili tunaenda kuangalia kanuni mbili za sentensi zinaongelea kufanya kitendo zinavyokuwa kwa Kiingereza. Kanuni ya kwanza ni katika sentensi zinazoongelea kufanya kitendo kwa mtu naye anakufanya vivyo hivyo tunazitafsiri kwa Kiingereza kwa kufata kanuni sawa na zile za sentensi zinazoongelea kufanya kitendo. Narudia. Kanuni ya kwanza ni katika sentensi zinazoongelea kufanya kitendo kwa mtu naye anakufanya vivyo hivyo tunazitafsiri kwa Kiingereza kwa kufata kanuni sawa na zile za sentensi zinazoongelea kufanya kitendo. Chukulia mfano sentensi hii ambayo anayeongelewa ni anayefanya kitendo, Juma alikimbiza. Hii sentensi inamuongelea anayefanya kitendo ambaye ni Juma. Ukikumbuka tulivyojifunza kuhusu sentensi za hivi, tutaitafsiri hivi, tutasema Juma chased. Hiyo sentensi ikiwa tunaongelea ni kufanyana au kutendana kitendo kati ya Juma na mtu mwingine, itasema Juma alikimbizana. Sasa kulingana na kanuni yetu ya kwanza, hii sentensi tutaitafsiri kwa kufata kanuni zile za sentensi zinazoongelea kufanya kitendo kama ambazo tulijifunza kwa masomo ya mwanzoni kabisa, na ndio tumezitumia kutafsiri hiyo sentensi. Kwa hiyo itasema Juma chased. Kanuni ya pili katika sentensi zinazoongelea kufanya kitendo kwa mtu naye anakufanya vivyo hivyo zikiwa kwa Kiingereza unaongeza with na kumtaja unayefanyana au tendana naye. Narudia. Kanuni ya pili katika sentensi zinazoongelea kufanya kitendo kwa mtu naye anakufanya vivyo hivyo zikiwa kwa Kiingereza unaongeza with na kumtaja unayefanyana au tendana naye. Ukiangalia hizi sentensi zote zikiwa kwa Kiingereza zinafanana, kwa hiyo inakuwa ngumu kujua kama sentensi hipi inaongelea Juma katendana au kafanyana kitendo na mtu mwingine. Nani hipi inaongelea Juma katenda au kafanya tu kitendo. Sasa kulingana na kanuni hii ya pili inatuonesha jinsi gani tunaweza zifanya sentensi zinazoongelea kufanya kitendo kwa mtu naye anakufanya vivyo hivyo kuwa tofauti na hizi zinazoongelea kutenda au kufanya kitendo kwa Kiingereza, na namna tunazifanya ziwe tofauti ni katika sentensi zinazoongelea kufanya kitendo kwa mtu naye anakufanya vivyo hivyo zikiwa kwa Kiingereza unaongeza with na kumtaja unayefanyana au tendana kitendo naye. Kwa hii sentensi tufanye Juma aliyetendana au kufanyana kitendo cha kukimbia ni Asha, kwa hiyo tutaongeza with na kumtaja Asha na sentensi itakuwa Juma chased with Asha. Kumbuka lazima uweke with kwa sababu ndio inaonesha kutendana kitendo, maana yake ni pamoja na. Usipoitaja sentensi ikawa Juma chased Asha, hiyo sentensi inakuwa ni kufanya au kutenda kitendo na sio kufanya pamoja na. Kwa hiyo kwa Kiswahili itakuwa Juma alimkimbiza Asha, na ukishasema hivyo watakushangaa watu. Kwa hiyo kumbuka kuweka with.
Kanuni ya tatu katika sentensi: ukiwa unaongelea kufanya kitendo kwa mtu naye anakufanya vivyo hivyo na sentensi ikawataja wahusika wote wanaotendana mwanzo au isipowataja wote, ongeza each other mwisho wa sentensi. Narudia. Kanuni ya tatu katika sentensi: ukiwa unaongelea kufanya kitendo kwa mtu naye anakufanya vivyo hivyo na sentensi ikawataja wahusika wote wanaotendana mwanzo au isipowataja wote, ongeza each other mwisho wa sentensi. Chukulia mfano sentensi hizi: Juma na Asha wanapendana na wanapendana. Sentensi ya kwanza imewataja wahusika wote wanaotendana au kufanyana kitendo cha kupenda ambao ni Juma na Asha. Sentensi ya pili haijawataja wanaotendana au fanyana kitendo cha kupendana. Sasa kulingana na kanuni yetu inavyosema kuwa kwa sentensi zote za hivyo tunaongeza each other mwisho wa sentensi. Hivyo sentensi zetu kwa Kiingereza zitakuwa Juma and Asha love each other na love each other. Na huu ndio mwisho wa somo la 76. Ili kuendelea na sehemu zinazofuata, bonyeza kibonyezo kilichoandikwa endelea chini ya video. Kwaheri.